Gilly Bonny Online TV.
Mikoa yote ya Tanzania iko hapa, na niwahakikishie kwamba wote waliokuja hapa wamejitolea wenyewe, hakuna senti moja toka mahala popote. Maana kuna wakati ukifanya mikutano kama hii ya viongozi wa dini, kuna watu wanadhani kuna fungu mahala mnatumwa hivi mfanye hivi. Nyinyi mmewezeshwa au mmekuja wenyewe? Mheshimiwa mkuu wa mkoa, wasikilize hawa. Mmewezeshwa, mmekuja wenyewe? Mmekuja wenyewe. Tena Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa taarifa yako, hata baadhi ya maturubai hayo bado tuna madeni hatujalipa. Haya maturubai hayo. Hakuna fungu ambalo linatoka mahala isipokuwa tunajitoa wenyewe kama Watanzania kutoa mchango kwa ajili ya serikali yetu, kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hiyo na sisi kama viongozi wa dini, taasisi zetu, tunafika mahala ni lazima tujitolee. Maaskofu hao wamekuja kutoka mikoa mbalimbali, mashehe hao wamekuja, wamedrive wenyewe kwa petroli zao, wanalala hapa hotelini, wanalipa pesa wao wenyewe, kwa sababu wana uzalendo ambao Mheshimiwa Rais ameendelea kuhubiri kwa Watanzania. Tanzania ni yetu. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa nini tunampongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli? Kwa hakika alivyotuvusha katika COVID-19, Corona, lilikuwa ni janga kubwa kweli kweli. Na mimi kama shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Dar es Salaam ndio ulikuwa mkoa ulioathirika zaidi kuliko mahala popote. Tunajua shida ambayo tuliyoipata. Mheshimiwa Rais ametuzidi hata sisi viongozi wa dini katika msimamo wake. Ulifika wakati pale Dar es Salaam tunaanza kuhesabu, mara mchungaji huyu kaondoka, siku mbili shekhe kaanguka, siku tatu mchungaji mwingine kaondoka, shekhe kaondoka. Ilikuwa ni taharuki kubwa. Hata sisi wengine tukaanza kujiweka lockdown wenyewe, tukawa waoga. Yani lau si msimamo wa Dr. John Pombe Magufuli kutotoa oga, nadhani hata mimi shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ingekuwa ile bwana ametoa na bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Ingekuwa inna lillahi sipo tena. Maana nilipata woga, lakini bwana mkubwa alipokuja kututoa woga tukasimama imara. Hakuna kufunga misikiti, hakuna kufunga makanisa. Akatoa maagizo siku tatu, tukachagua msikiti wa Mtoro, tukafanya kweli kila anachosema sisi tunafanya kweli. Siku tatu za shukurani, la in shakartum la azidannakum, mkishukuru nitawazidishia. Tukazifanyia kazi siku tatu za Mheshimiwa Rais, tukamshukuru Mwenyezi Mungu pale pale msikiti wa Mtoro. Hatukuomba kisiasa, tuliomba kwa dhati na tulimtii Dr. John Pombe Magufuli An-Najashi Tanzania. Tunamtazama kama yule mfalme wa Abyssinia, wa Habasha, Ethiopia, namna alivyokuwa mwadilifu kwa watu wote, aliwasimamia Watanzania. Hadi leo baadhi ya watu hawaamini. Sasa uamini nini? Wewe unaona Watanzania hawana barakoa katika kila eneo, wewe bado huamini nini? Kuna watu wengine ni watu wa ajabu sana, bado eti wamejifungia, hawaamini, hawaendi ofisini, wanataka kuongea na wewe na simu. Eti Watanzania waongo, wana corona lakini wanaficha. Hivi corona inafichika? Corona haifichiki. Kama una mgonjwa ndani, wewe na yeye mtaondoka, Kisutu makaburini tutawaona. Korona haifichiki mahala popote. Sasa wapi unaweza kutuambia kuna mgonjwa wa corona COVID-19 yuko pale? Kazikwa wapi? Familia gani? Mwenyezi Mungu ashukuriwe kweli kweli. Ni kama vile Mwenyezi Mungu katika mipaka ya Tanzania ameweka malaika maalum kwamba mtu hata akitoka na korona lake huko akifika mpakani tu anafutwa, haingii tena na korona Tanzania. Ndiyo maajabu ya Mwenyezi Mungu hayo. Ombeni nanyi mtapewa. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tumemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili kwa nini tusimpongeze Dr. John Pombe Magufuli? Hasadi na kijicho ni kitu mbali, lakini haki, mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kutuvusha katika hilo. Kwa hakika Mwenyezi Mungu amruzuku naye afya njema, umri mrefu, aweze kuwaongoza Watanzania hawa. Lakini pia kongamano hili tumekusudia tutoe usia kwa viongozi wagombea wa nafasi mbalimbali, wa nafasi za urais, ubunge, udiwani. Sisi tunasema Tanzania ni yetu, amani kwanza. Wawe ni wazalendo, wafanye kampeni za kistaarabu, watii mamlaka, wafuate taratibu tulizojiwekea sisi wenyewe. Uchaguzi huu utakwenda, utamalizika, lakini Tanzania itaendelea kubaki. Watu wache na Tanzania yetu. Kampeni zisizo na staha, kampeni za kihuni, za maneno machafu, za kumwandama mtu binafsi, kutukana, kampeni ambazo hata vijana wetu, watoto wetu pia wanahudhuria kwenye mikutano ya kampeni hizi. Si jambo jema tukatumia lugha na kumshambulia mtu kwa mambo au kwa lugha ambayo isiyofaa. Sisi tunawasihi, na ndio maana kongamano hili tukalifanya kabla ya mambo yao hawajaanza hao wanasiasa. Sisi tunahusia vyama vyote, hatuko hapa kwa ajili ya chama chochote, vyama vyote. Sisi viongozi wa dini hatupendelei chama chochote, lakini tuna wajibu wa kuwahusia wagombea watangulize uzalendo. Tunahitaji Tanzania iendelee kubaki na utulivu na amani yake. Kwa nini tumemwalika Tume ya Uchaguzi? Tumemwalika naye kumuhusia asimamie haki na uadilifu kama ilivyo miaka yote. Tume ya Uchaguzi ndiyo jicho la Watanzania, iweke taratibu zake vizuri, wasitoe mianya ya watu kulalamika, kwa uadilifu na haki kama wafanyavyo miaka yote, ili hatimaye Tanzania hii ivuke kwa salama na amani. Tumemwalika msajili, yuko hapa, kwa maana hiyo hiyo kwamba sisi viongozi wa dini wasia wetu kwao, tunataka Tanzania yetu ibaki. Hatutaki kuwaacha wanasiasa hawa wakafanya watakavyo. Nchi hii ni yetu sote. Wakiivuruga maana yake hatuna pa kukimbilia sote. Kwa hiyo msajili wa vyama, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ni vyombo makini kusimamia chaguzi hizi. Hawakuanza leo, wana uwezo mkubwa na tumeona juhudi zao. Wanakaa na makundi mbalimbali, tayari wamekaa na viongozi wa dini na makundi mengine mbalimbali ili kuhakikisha tu kwamba uchaguzi huu unavuka kwa salama na amani. Haya ndiyo madhumuni makubwa sisi kama viongozi wa dini.
Kwa hiyo sisi wana maridhiano siku zote tutaendelea kusimama imara, na ujumbe huu tukiondoka hapa tuondoke nao, tuupeleke katika mikoa yetu mbalimbali kwamba tunahitaji amani na utulivu. Wanasiasa waendelee na kampeni zao za kistaarabu, na tukachague viongozi ambao wana sifa, wazalendo, wana uchungu na nchi hii, sio viongozi ambao wanaweza kutumwa au kutumiwa na mabeberu au watu wa namna yoyote ile. Hatutawakubali. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja ya kuwa uko hapa kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama na kamanda Moroto, kamanda mahiri kabisa, mimi namuita mtoto wa TMK wanaume, maana tulikuwa naye Temeke wakati ule. Tulikuwa naye, tulifanya naye kazi nzuri na ametosha sana, ametosha sana katika mkoa huu wa Dodoma. Anatosha sana Moroto, anatosha sana. Tumeona kazi zake na juhudi zake akiwasaidia wana Dodoma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja ya kuwa Mheshimiwa Rais hakukutuma leo umwakilishe hapa, lakini ukipata nafasi mpelekee hizi salamu zetu, na yeye ataona pia, ikimpendeza ataona cha kufanya wakati sisi tukiendelea na mkutano wetu. Tunampenda sana, tunamtia moyo na tunampongeza. Waheshimiwa wana maridhiano, mwisho kabisa, kwa sababu tuna nafasi ya viongozi wengi kutoa salamu zao, tuwape nafasi hiyo, tuwape nafasi hiyo nao waseme. Na mimi ningeomba nitumie fursa hii kuwakaribisha watu wawili tu kama mwenyekiti, alafu wengine wataendelea kukaribishwa kama ratiba inavyoelekeza.